Kila mmoja wake. Simba akaona huyu anajifanya mjanja kwa sababu nyama ya paa ndo tamu kuliko za hawa wote. Akanyanyua kono lake lile akampiga kichwa mbwa mwitu, kichwa kikaruka juu ya hewa kikawa kimetoka na mwili wake. Mbweha akashtuka. Simba akarudi akamwambia mbweha, iqsim baini wa bainaka, mebaki mimi na wewe sasa, gawa. Mbweha akasema, al-amru wadih ya sayyidi, mambo yako wazi bwana wangu. Himaru lighadhaik, punda huyu utakula chakula chako cha mchana. Wadhabyu liashaik, huyu paa utakula chakula chako cha usiku. Wal arnabu ma baina alwajabatain, huyu sungura baina ya milo miwili utafanya fanya supu pia hiyo utakwela utaputa. Simba akapiga kofi akasema, hii man alladhi allamaka hadhihi alqismata aladila, ni nani alokufundisha ugavi huu wa uadilifu? Mbweha akasema, laqad taallamtuha indama irtafa'a ra'su adhib, nimesoma pale kiliporuka kichwa cha mbwa mwitu. Ametusalim, amumsalim Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema pale ndipo niliposoma, sijenda college, sijenda university, hakuna mahali popote. Mtu mara nyingine sio lazima asomeshwe skuli wala madrasa, vitu vingine anaviona tu vinatokea kwa mwenzake na yeye anachukua tahadhari. Basi chukua mawaidha kwa wenzako, watu wenzako wasichukue mawaidha kwako, soma kutoka kwa hao. Imam Shabi alikuwa akipenda kuelezea habari hizi za hao wanyama. Hata siku moja aliwahi kusema, akasema ukipata kitu japo kidogo tosheka, kwa sababu siku moja paka wawili walipata qit'atan min aljubn, kipande cha maziwa yaliyoganda. Paka hawa wakaambizana, tugawane. Mmoja wao akasema, la, wewe utanipunja, hujui kugawa, tugawane mambo yaishe, kila mmoja achukue kipande chake. Lakini sema tunataka sawa bin sawia. Kama basi tumtafute mtu atugawie. Wakaingia kichochoroni, wakampata nyani kima, wakamwambia iqsim bainana, tumepata mlo huu tugawie. Kima akasema, hapa kama mnataka uadilifu lazima tulete mizani. Ratili ikaleta ratili, akachukua vipande akakata, kimoja kikubwa kingine kidogo, akaweka huku na huku, kile kikubwa kikazamisha kidogo. Nyani kima yule akachukua akakipunguza kwa kukila, akakila mpaka kikawa kidogo kuliko kile kilichokuwa kidogo, akakieka kwenye mizani. Sasa hiki kikanyanyuliwa na hiki, sasa akakichukua na hiki akakila, kikawa kidogo kuliko kile cha pili. Paka wakawa wanatizama tu, mwisho akamwambia, bwana, tumeridhika, tupe hivyo hivyo. Akasema, la, bado mnataka kugawiwa kwa uadilifu, tulieni mpate uadilifu. Nataka uadilifu, tosheka na kile ulichopata. Ukipata kitu japo kidogo tosheka. Asiyetosheka na kidogo, hata kikubwa akipata hawezi kutosheka. Ibn Adam yaqulu mali mali, Mtume anasema binadamu anasema mali yangu mali yangu. Anasema huyu mwanadamu ana mali, walaysa min malika illa ma akalta fa ablaita, ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita. Mali yako ni ile ambayo umekula ukamaliza, au ukavaa mpaka ikapigiwa deki, hiyo ndo mali yako. Nyingine zote ziko benki, ziko wapi, sio za kwako, utaziacha, utaondoka siku moja, na mali haitochukua hata hatua ya kuondoka mahala ulipoiweka. Naam. Wama mala ibnu adama, hajajaza mwanadamu katika tumbo lake isipokuwa michanga tu. Basi tosheka na kile ambacho wewe unapata. Kwa hiyo tuchukue ibra, tuchukue mazingatio. Sayyidina Khalid ibn al-Walid akaenda zake Syria, Hims, katika kijiji kinaitwa Hims. Ikawa sasa anafanya ibada kalmutaqaid, kama vile mpiganaji ambaye amestaafu, lakini hakuna kustaafu, jihadi kisimama mahala popote tayari. Sasa ikawa akiingia katika msikiti akisoma Qur'an, anafungua msahafu, analia. Khalid ibn al-Walid analia, anaukumbatia msahafu, anasema unisamee msahafu, laqad kana aljihadu yushghulni an alqiraa, jihadi ilikuwa ikinishughulisha, sikuwa mimi nasoma sana Qur'an kama masahaba wengine. Jihadi ilikuwa inanishughulisha.
Hii dunia Mungu amegawa baadhi ya mambo kama vile anavyogawa riziki, hata amali pia Mwenyezi Mungu anazigawa. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana ibada ya swala sana. Kuna wengine Mungu amewajalia wana ibada ya kufunga sana. Kuna wengine Mungu amewajalia ibada yao kutoa sadaka kwa wingi. Wengine ibada yao taalim, wengine ibada yao ni aina moja katika ibada kubwa za haji. Kila mmoja ana fungu kubwa katika ibada fulani fulani. Ni uchache kumpata mtu amebobea katika ibada zote. Ni kama kuspecialize mtu katika jambo. Ukimpata mtu ametakhasas katika nini tarikh, ametakhasas katika sharia, ametakhasas katika biology, ametakhasas, wana takhasus watu. Lakini ibada haina takhasus, lakini kuna watu kuna jambo wanalifanya kwa wingi. Na basi kwa ajili hiyo Sayyiduna Khalid ibn al-Walid wingi wake yeye alikuwa katika mayadinul qital, vitani. Japokuwa kuna wengine walikuwa wao hata vitani wakiangushwa vitani utawaona walivyokuwa hawawezi, kama Sayyiduna Hassan ibn Thabit. Sayyidina Hassan ibn Thabit alikuwa si mwenyewe na mambo ya vita na mambo ya panga, lakini ulimi wake ulikuwa mkali kuliko upanga. Alikuwa mshairi, lakini alikuwa akiambiwa hata yule mtu kafa pale mchukue mburure, anasema hajafa huyo, asije akanyanyuka akarusha upanga. Kila mmoja na mahala pake, kila mmoja na fani yake. Basi Sayyidina Khalid akisema laqad shaghalani aljihadu anil Quran, nisamee Quran, sikuwa nasoma sana Quran kwa sababu ya jihad qital, kila siku mimi niko katika viwanja vya jihad. Qurani nasibi yake ni ndogo kwangu. Na kwani viwanja vya jihad ilikuwa ni viwanja gani? Viwanja viovu vya ukahaba, viwanja vichafu vya la, vilikuwa ni viwanja vya kheri, shuhada wanakufa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale hata wakifa Mungu anasema wako hai, mashahidi. Sasa kwa nini anaugua? Kwa nini anasikitika wakati kazi alikuwa anaifanya sio kazi chafu? Hawa ndio walivyo. Mazuri kwa wao ni mazuri kweli kweli, mambo ya mubaha kwa wao kwetu sisi ndo madhambi. Mambo ya mabaha kwetu sisi kwao wao ni dhambi, kwao wao ni dhambi, mambo ya mubaha. Salahuddin al-Ayyubi muharriru al-Quds, Salahuddin al-Ayyubi ilikuwa hata nyumba ya kulala hana. Salahuddin ambaye amekuja akaichukua Baitul Maqdis akairudisha katika mikono ya Waislamu, nyumba ya kulala hana. Walikuwa wanamuuliza wanajeshi wenzake, kamanda, ala nasna laka baitan ta'wi ilay, kwa nini hatukujengei nyumba? Alikuwa na wajibu, anasema kaifa yasna'u bil bait rajulun yatamanna ash-shahadata laylan wa nahara, aifanye nini nyumba mtu anataka shahada ya kufa mbele ya shahada mbele ya Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Yasema yakfini dhahra farasi, mgongo wa farasi wangu unanitosha, mgongo wa farasi wangu ndo nyumba yangu, ndo kila kitu changu. Hata siku moja wenzake walikuwa wanakaa wanazungumza, ikapita nukta wakacheka wenzake wote, yeye hakucheka. Kamuuliza kwa nini hucheki? Akasema astahyi min Allah an adhak wa baitul aqsa fi aidi alyahud, naona haya kwa Mungu kucheka wakati nyumba ya Aqsa wanayo Mayahudi. Wakati huo bado hajaikomboa, mpaka alipoikomboa ndipo alipoanza kucheka na wenzake. Mambo ya mubaha kwa wao ni mambo ya haramu, mambo ambayo sio haramu sisi tunayaona ni mambo mubaha, wao walikuwa wakiyaona ni haramu, ni nifaq, ni kama nyota na sisi changarawe za mchanga leo. Qur'ani, ndugu zangu, Mtume anasema isomeni sana, iqra'ul Qur'an. Hadithi ya Mtume inasema iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyama, isomeni sana Qur'an kwa sababu hiyo Qur'ani itawaombea walioisoma siku ya Kiyama. Hiyo Qur'ani Itakuwa ni shafii. Shafii ni mtu ambaye atasimama kama vile advocate, wakili, amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, alikesha, alikuwa mara nyingi akiwa ananishughulikia, akinisoma kwa wingi, ya Rabbi muingize peponi. Ndio maana ya nini shafi'an yaum alqiyama. Qur'ani inakuombea wewe kama uliisoma lakini na kuitumia, kama ulihalalisha kilichohalalishwa na Qur'an, kama ulijifunga na tabia za Qur'an. Ndio maana ulama katika dua walizozileta wanasema Allahumma ja'alna mimman yuhillu halala wa yuharrimu harama wa ya'malu bimuhkamihi wa yu'minu bimutashabihi. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie miongoni mwa watu wanaohalalisha kilichohalalishwa na Qur'an. Tujalie katika watu ambao wanaharamisha kilichoharamishwa na Qur'an. Tujalie katika watu ambao wanaamini aya zilizokuwa mutashabihat, wanazifanyia kazi aya zinazoitwa muhkamat. Katika Qur'ani kuna aya aina mbili, kuna muhkamat na mutashabihat, kuna qat'iyyu thubut na dhanniyu thubut, na hii ni mambo ya kisheria zaidi. Sasa qat'iyyu thubut ni chache katika Qur'an, ni chache, ndizo aya mama, hazina ikhtilafu hizo. Lakini dhanniya thubut ndiyo nyingi, nazo ndizo aya ambazo utasikia watu wamekhtalifiana katika tafsiri zake, ndio zinaitwa mutashabihat. Ndio ukasikia wengine wakisema haifai kusema mkono wa Mungu, wengine wakisema useme nguvu ya Mungu, ikiitwa yadullah maana yake ni kadha, ikisema hii, hizi ndo mutashabihat. Na kuna nyingine hata hatujui tafsiri yake, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an imesema huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Suratu Ali Imran. Huwa alladhi anzala alayka alkitab, yeye Allah ndo alokuteremshia Qur'an. Minhu ayatun muhkamat, ndani ya Qur'ani kuna aya zinaitwa muhkamat, ndo watu wanazozihukumia, kama mfano inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta wa aqimu sala wa atu zaka. Muhkamat, hakuna mwenye ikhtilafu kwamba sala ni tano, awe sunni awe shia awe ibadhi awe nani, wote wanasema sala ni tano, hakuna tafsiri nyingine. Na habari za swaumu, habari za pombe, watu wote wanajua kwamba pombe ni haramu, hakuna madhehebu yanasema lakini ni makruhu kulewa, hamna. Kwa sababu Allah anasemaje? Innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Hizi ndio aya zinaitwa muhkamat, ziko wazi, qat'iyya thubut, zimekata moja kwa moja. Na kuna zile mutashabihat, kuna nyingine Mungu ndo anajua tafsiri yake, ndio ulama wanasema alif lam mim, Allahu a'lamu bimuradi. Alif lam mim, Mungu ndo anajua nini maana hii alif lam mim. Tasin mim, Mungu ndo anajua. Ha mim, Mungu ndo anajua. Na sisi tuende hivyo hivyo mpaka Qur'ani inafundisha hizi pia. Usiulize ulize, kuwa na adabu. Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'in tubda lakum tasukum, enyi Waislamu msiulize ulize vitu mkiambiwa maana yake mtaumia. Msiulize, maana Mungu anatuambia mpaka yale maswali mengi tusiwe nayo. Kathratu saal, Mtume alikuwa akichukia. Qur'ani ina mambo mengi ndani yake. Sasa Qur'ani ikisema kitu tutawakaf, tusianze kutafuta tafsiri zetu wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana watu mara nyingine wanashughulika. Mungu anasema alimwambia Nabii Adam na mkewe Hawa wasile mti.
Shekhe, niambie, ulikuwa mti gani ule? Mpapai au ulikuwa mgomba au ilikuwa ni nini? Au fimbo ya Musa ilikuwa ni mpera au wewe unatakia nini? Qur'ani imeshasema ni mti basi ni mti, ni mtunda basi ni mtunda, ni bakora basi ni fimbo. Usianze kutafuta na tafsiri zake ilikuwa ya mti gani. Tawakaf. Kwa sababu nini? Sema ni ilmu la yanfa wa jahlu la yadur, ni elimu ambayo haileti manufaa, na kama ni ujinga ni ujinga ambao hauna madhara. Usipojua ni tunda gani alilokula Hawa, hakuna madhara yoyote, na ukijua hakuna faida yoyote. Tafuta mara nyingine maswali ambayo yatakupa wewe faida. Waislamu tunafundishwa hapo na Qur'an, hapa nitastafidi mimi. Usitake tena kuchukua maswali ambayo hayana faida. Mmoja alimuuliza Imam Shabi katika darsa yake, wanahudhuria katika darsa, akamuuliza hasana kuuliza shekhi, huyu Ibilisi mkewe ni nani? Imam Shabi akasema harusi yao sikualikwa. Harusi yao sikualikwa. Maana kuna maswali mengine hayana haja kujua. Sasa ukijua ndo nini utakwenda kumwalika harusi? Nini unataka kujua mkewe Ibilisi alikuwa nani au alikuwa nani, jina lake nani? Hivi vitu vinaleta manufaa gani? Havina faida yoyote. Ndio kama yule aliuliza, hawa kuku mbona wanazini zini ovyo ovyo? Utaona jogoo anamtafuta huyu anambaka mbele ya watu, hawa vipi hawa? Hawana adabu hawa. Sheikh akamwambia, unaonaje tukufanye kadhi wao, wewe uwaozeshi hao? Wewe uoni zina iliyoenea ya watu binadamu, huzungumzii, unazungumzia kuku wanabakana, umekosa la kuzungumza. Mfano wake alikuja bwana mmoja kwa Nabii Musa, akamwambia Musa, allimni lughata tuyur, naomba nifundishe angalau nijue lugha ya wanyama, angalau niwe nasikia mbwa akisema nasema nini, ndovu ni hao wanyama wakisema na mimi nasikia lugha yao, nifahamishe Musa. Nabii Musa akamwambia hakuna faida. Akamwambia naomba. Akamwambia nenda zako katafutia maana ufanye. Akamwambia Musa, mimi siondoki hapa kama hujanifundisha lugha za wanyama. Akamwambia basi kama hunifundishi zote, japo lugha za wanyama wawili tu, nifundishe mbwa anasema nini na jogoo anasemaje, kuku. Angalau mimi kule nyumbani kwangu nao hao wanyama niyo nasikia wanapozungumza. Musa akamfundisha alayhi salam. Yule bwana akajua lugha ya mbwa na lugha ya kuku, jogoo. Alipofika nyumbani kwake akamuona jogoo na mbwa wananong'ona, wanazungumza. Sasa anasikia mbwa anamwambia jogoo, sasa huo mkate unakula wewe, mimi nitakula nini? Wakati wewe Mungu amejalia unakula chembe chembe, mimi siwezi. Huo mkate ndo mimi saizi yangu, niachie mimi mkate, wewe utakula chembe chembe baadaye. Jogoo akamjibu mbwa akamwambia, usijali, usijali, karibuni tu, muda mchache unaokuja, inna hisana sayyidi sayamut, yule farasi wa bwana wetu atakufa. Fa idha mata, akifa, taakulu anta juthata, mzoga wake utakula we mbwa, mie jogoo siwezi kula. Kwa hiyo hii niachie mimi, na kuhakikishia baada ya muda farasi atakufa. Akishakufa mzoga utakula na mifupa, kila kitu utakula wewe. Mbwa akatulia. Lakini yule bwana akasikia, do, farasi wangu atakufa baada ya muda. Akamchukua kenda naye markiti, akampiga bei. Atakayemnunua huko huko atajijua. Na wapo wafanyabiashara wengine wanafanya hivyo, akiona bidhaa zina expire, anaona hizi zisije zika expire mikononi mwangu, anazibadilisha lebo, anaziuza hivyo hivyo. Ndio mfano wake huyu. Huyu kishapata kwamba jogoo anasema atakufa farasi, kenda kumpiga bei, bwana akamnunua. Siku ya pili farasi amekufa, lakini huko huko yule bwana akasema alhamdulillah. Hey, faida gani mimi kujua lugha za wanyama? Angeniozea hapa huyu, lakini angalia, nimeenda kumuuza, nimepata pesa. Siku ya pili mbwa akawa anazidi kukonda, anatizama farasi hayupo, hajafa. Akamwambia jogoo, siku hizi unanidanganya. Jana uliniambia nitakula mzoga wa farasi, sijamuona farasi. Sasa leo nitakutafuna wewe. Kuku akamwambia la, usiwe na hasira, subiri. Inna jariyata sayyidi satamut, Leo maidi huyu mfanyakazi wa bosi atakufa, huyu mtoto anafanya kazi hapa nyumbani atakufa huyu. Fa idha mat, akifa huyu watu watakuja hapa kwa msiba. Wasayuqimuna maduba, kutapikwa huku na kule, mifupa mifupa ile, vyakula vyakula vitu, wewe utakula, sio na wasiwasi. Mimi ninachokuambia niamini. Yule bwana mbwa akatulia. Yule bwana yuko dirishani anasikia kila wanapozungumza mbwa anajogoo, anaweka sikio, kasikia kwamba atakufa medi wake, akamchukua akaenda akamuuza, kaenda akampigia bei pia, akarudi nyumbani anahesabu noti zake. Mmenufaika kiasi gani na kujua lugha za wanyama? Angalia faida juu ya faida. Angekufa huyo hapa ingekuwaje? Alafu watu wakaja wakantia hasara ya matanga na nini, lakini angalia anahesabu noti. Na kuna watu wana experience ya kuhesabu fedha, utafikiria ukiwaona cha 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 cha. Laanatullahi ala almal. Hizi ndizo zilizotufanya sisi wengine tukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi jogoo akamwambia usiwe na wasiwasi, atakufa huyo, atakufa. Yule bwana akaenda akamuuza. Siku ya pili akarudi, mbwa sasa anataka kufa, anaambia sikubali, siku zote unanidanganya, uliniambia farasi atakufa, hajafa, sijamuona. Umeniambia huyu Sayyida atakufa, sijamuona. Akamwambia jogoo, mimi pia nashangaa kwa sababu sisi hatusemi uongo, majogoo ni wa kweli, na ndio maana Mungu ametujalia tunawaamsha Waislamu wakati wa sala. Sisi ni wa kweli, hatusemi uongo. Lakini mimi mwenyewe siku mbili hizi hizi ninaona ajabu, ninachokisema hakiwi. Kwa nini? Lakini nakwambia hili ni la mwisho, nakwambia usiwe na wasiwasi. Inna sayyidana sayamutu ghadan, bosi wetu atakufa kesho. Sasa akifa jamaa zake lazima watakuja hapa, watapika hapa, utakula, usiwe na wasiwasi. Bosi akasikia yeye atakufa, akasema hii sasa hivi hapa nimefika mwisho. Na kweli zile habari zote, mbwa farasi amekufa, maidi amekufa, na yeye ameshuhudia, amesikia habari zao. Sasa hivi anaambiwa yeye, nifanye nini hapa sasa? Afanyeje Waislamu? Akajipiga bei mwenyewe. Israeli anakuja, kaondoka mbio, wazimu kichwani, anakwenda kwa Musa. Musa, ondoa katika kichwa changu lugha za wanyama, sitaki tena. Akamwambia nilikwambia wewe usitake mambo yasiyokuwa na faida. Sasa ukishajua lugha za wanyama iwe nini? Sasa unaona matatizo hayo. Sasa nifanye nini? Akamwambia hakuna cha kufanya, we utakufa tu. Sasa fanya toba kwa wingi, sijui utafanyaje, lakini unakufa, unakufa. Sasa ukitaka kuuliza, uliza jambo la manufaa, usiulize mke wa Ibilisi, sijui ukiuliza nani, si. Na wengine utaka kuwauliza mashekhe, sio kwa sababu hawajui, wanataka kuona huyu shekhe ana elimu kiasi gani, huyu shekhe vipi, huyu anaweza kumkwamisha kiasi gani. Haifai. Mtume anasema anhaakum an kathratu sual, wingi wa maswali msio. Qur'ani imetufunza hivyo katika Qur'an. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم anasema mwenye kusoma Qur'ani sayati shafi'an lahu yawm al-qiyama. Katika hadithi nyingine anasema man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kuisoma herufi moja tu ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, falahu bikulli harfin hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, atapata kwa kila herufi moja wema, na wema ni mema 10, ni thawabu 10, wema ni thawabu 10. Mtume akasema kufafanua, wala aqulu alif lam mim harfun, na hiyo haina maana nikisema alif lam mim hiyo ni herufi moja. Akasema la, lakini alifun harf, lamun harf, wa mimun harf. Ukisema alif lam mim, hizi ni herufi tatu, na kila herufi moja wema, na kila wema 10. Kwa hiyo 30 unapata katika kusema alif lam mim. Je, ukisoma robo? Je, ukisema hizbu? Je, ukisoma juzu nzima itakuwaje? Je, ukimaliza khitma yote Qur'anul Karim itakuwaje? Wallahi tunapoteza wakati bure. Kheri nyingi zinapatikana na hasa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini utaona watu hana lolote la kufanya, na mwenyewe anakuambia sasa, bwana, sasa hivi niko free, sina lolote la kufanya, wacha nikazurure huku na kule. Anasema hakuna siku itakayopita dakika moja tu kule kaburini ila mtu atajuta kwa nini hakuitumia vyema. Utajuta siku moja.
Ukipata nafasi, hayo sio kwamba wakati wote wewe ndio una msahafu tu, lakini tumia wakati wako vizuri. Mtume saa salam anasema namatani maghbunun fihima kathirun minan nas, zipo neema mbili watu wengi wanapunjwa katika neema mbili hizo, asihatu walfaragh. Watu wengi wanapata hasara katika neema ya siha, uzima na nafasi. Itumie nafasi yako kwa Qur'an. Falquranu khairu jalisin la yumal, Qur'ani ndio maneno ambayo hayachokwi. Ulimsikia pia mtu anasema nimechoka kusikiliza Qur'an? Kila ukienda msikitini utasikia inasomwa, kila imamu atasoma hiyo hiyo. Akiingia kwenye mihrab, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Subhanallah, hasemi mtu nimechoka tena kusikiliza. Ndio hiyo hiyo kila siku, hakuna hata kubadilisha, ndio hiyo hiyo na lakini inafanya mambo ya ajabu katika nyoyo za Waislamu, inaleta athari kubwa katika nyoyo za Waislamu. Ndio hiyo hiyo huacha athari katika moyo wa kila mwenye kusikiliza, awe Muislamu awe si Muislamu. Tizama Mtume SAW salam alipokuwa katika Al-Kaaba anasoma Qur'an, wamekuja makafiri wale vigogo kuja kumsikiliza. Walipotizamana wote wakaona hatutopata mtu huko, wakisikia kwamba tunaisikiliza Qur'an. Wakaagana wakasema, jamani, tusirudi tena kumsikiliza Muhammad na kuria nia yake, tumwache. Wakarudi majumbani, wakapeana viapo kwa Lata na Uzza, la narji'u ilayhi ba'da al-yawm, haturudi tena kusikiliza. Usiku ulipofika, Mtume yuko kwenye Al-Kaaba anasoma, fa idha yatun, mara wakaanza kupenya mmoja mmoja, wanarudi tena wale wale wa jana, ni kama utamu bado umebakia, wanakuja tena kusikiliza. Makafiri hao, mmoja mmoja mmoja, mpaka wakakamilika wote waliotoa ahadi kwamba hawatorudi tena. Wakitizamana wanaona kila mtu karudi, anamwambia mbona umerudi? Akamwambia na wewe mbona umerudi? Sote tumerudi, tumekuja kusikiliza Qur'an. Sema jamani, tusirudi tena. Mara ya pili wakarudi tena. Nini wanachokifuata? Qur'an. Sio kitu cha maskhara Qur'an. Qur'an inabadilika. Basi Utba Abul Walid alikuja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kunta turidu malan bima ji'ta bihi, kama unataka mali kwa Qur'ani uliokuja nayo, kwa dini uliokuja nayo, tuambie, tutakukusanyia mali tukupe. Wa in kunta turidu mulkan malaknak, kama unataka ufalme tuambie, tutakupa ufalme. Wa in kunta turidu jahan, kama unataka ukubwa tutakupa. Fala naqta'u al-amra dunak, hatutokata maamuzi yoyote bila kukushauri. Unataka nini? Wa in kana hadha alladhi yatika riyan, lakini pia kama hayo huyataki, lakini una mashetani, una jini anakusumbua, tuambie, hata nudawik, tukutafutie mganga akupunge. Mtume akamuuliza, awaqad faraghta, umemaliza? Asema naam, nimemaliza. Akamwambia isma minni, sasa nisikilize ninachotaka mimi. Akasikiliza Mtume akasema, bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Akamsomea aya hizo bwana, akaweka mkono wake katika mdomo wake. Kumbe haya ndo alikuja nayo Muhammad, ndo anayasikia mwenzetu, hajawahi kusikia. Na kuna watu wengine huwa wanapinga jambo hata kulisikia bado hajalisikia, anakataa jambo bado pia hajalisikia, anamtukana mtu bado hajakaa naye akazungumza naye akamsikia. Akili za watu hizo. Lakini akija akisikia atabadilika. Na huyu bwana akabadilika. Kama unataka ufalme tukupe. Kasome Qur'ani kati ya mkono, akageuza njia, akarudi kwa wenzake waliomtuma. Wale wenzake kumuona tu, Wakasema jamani, laqad jaa biwajhin ghairi wajhi alladhi intalaqa bihi, uso aliyokuja nao ni uso mwingine, sio aliyoondokea hapa. Umevurugwa na Qur'an. Ule mwili wake tunavyokuja, wanasema wazungu body language, ile body language yake, lugha ya mwili wake inasema kwamba huyu mwingine siye yule alioondoka hapa. Alipofika pale akawaambia wenzake, laqad sami'tu min Muhammadin kalaman wallahi ma sami'tu mithlahu qat, nimesikia maneno kutoka kwa yule kijana, sijawahi kusikia maneno mfano wake kwa uzuri, sijawahi. Inna lahu la halawa, maneno yenyewe ni halua, si maneno, yana utamu. Wa inna alayhi la khalawa, na maneno mengine ya peke yake hayafanani na mwingine. Wa inna asfalahu la mughdiq, kama ni mti chini yake mizizi imekwenda mbali, hauanguki mti ule. Wa inna a'lahu la muthmir, na kama ni mti juu yake matunda yake mazuri. Wa innahu ya'lu wala yu'la alayhi, na huo maneno hayo yako juu tu, hakuna maneno yatakokuwa juu kuliko maneno niliyoyasikia kwa Muhammad. Fad'uhu wa sha'nu, na kuombeni muacheni Muhammad na Qur'ani yake. Fa in kana malikan famulkuhu mulkukum, na apa akiwa mfalme huyu ufalme wake yeye, ufalme wetu sote, mwacheni. Abu Jahal akaona hapa tumempoteza mtu mzuri sana katika shirki, akienda kwa Muhammad dini inakufa. Akasema jamani, nakwambieni wazi, laqad sahirahu Muhammad, msishangae maneno anayosema, karogwa huyu na Muhammad. Muhammad amemroga, ndo maana hajifahamu anayosema, kuharibu ile hali nzuri iliyojitokeza pale. Hii ni Qur'ani ndugu zangu. Hata akisomewa Mjapani lazima atauliza hiyo nini? Nini hiyo? Ndiyo, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna message nzito. We unawaona kule Makka inaposomwa Qur'an, wa Bangali, wa Senegali, wa West Africa, Qur'an inasomwa analia. Analia nini wakati Kiarabu hajui? Anasikia tu ile ladha. Mimi nilikuwa na bibi yangu mtu mzima, nikipenda kusikiliza khutba za Sheikh Kishki zamani, basi nyumbani nikiweka kaseti, yule bibi anasema, yule bibi hajui Kiarabu, huyu vipi anasema nini huyu? Ule moyo unavurugwa na yale maneno ya Sheikh. Mie na jini, mie na mawili, mie na matatu, mie na hawa majini hawa wanaoambiwa kila mahali wameingia. Wasikilize wao waliposomewa Qur'an walifanyaje? Qur'an, Allah anasema wa isarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Majini wanatoa message, wanasema hakika tumesikia maneno yaliyoteremshwa baada ya Musa. Mtume alipelekewa kundi la majini alipotoka Taif akapigwa mawe. Watu wa Taif hawakujua thamani ya mtume, hawakujua thamani yake, hawakuijua, wakampokea kwa mawe badala ya kumkumbatia. Ni kama mtu anayekupa chakula wewe unamng'ata mkono wake. Ndio mtume anawapelekea, anamwambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Lakini watu wakiwa hawajui thamani ya mtu, hawajui thamani ya kitu, watakumbuka baadaye. Lakini majini walipokuwa wanamuona Muhammad huyo wakamzongea, mtume akawasomea Qur'an. Ndio wa israfna ilaika nafaran min aljin, tulikuletea ewe Muhammad kundi la majini. Baada ya kukukataa binadamu, tukakuletea kundi la majini. Yastami'una alquran, wakawa wanasoma, wanasikiliza Qur'an, wanasikiliza tu inasomwa. Walipoisikia walisema nini katika suratul Jinn? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika birabbina ahada.
Hivi ndivyo walivyosema, hakika tumeisikia Qur'ani maneno mazuri. Ajaba, ajabu, maneno mazuri kiasi gani haya, hatujawahi kusikia tena. Yahdi ila rushd, yanaongoza mtu katika wema. Tukaamua kwamba hatutomshirikisha tena mtu Mwenyezi Mungu baada ya kusikia maneno haya. Majini walitoa ahadi baada ya kusikia Qur'an. Falamma hadaru qalu ansitu, walipohudhuria mbele ya mtume wakisikia Qur'an waliambizana, nyamazeni, Qur'an inasomwa. Idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Majini wana heshima na Qur'an. Sisi inaposoma Qur'an tunafanyaje? Nakuuliza, dola imefika ngapi sasa? Na Qur'an inasomwa. Ansitu falamma hadaru falamma qudiya, ilipomalizika kusoma Qur'an, wallau ila qaumihim mundhirin, waliondoka pale wakibeba risala ile kwenda kuwaonya wenzi wao walio majumbani mwao. Qalu, wakasema, ya qaumana, wenzetu ambao hamkuwepo pale, laqad sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia maneno ya kitabu kilichoteremshwa baada ya Nabii Musa. Kwa nini hawakusema Nabii Isa wakati baada ya Nabii Musa akawa Isa alafu ndo Mtume Muhammad? Wao wakamtaja Musa kwa sababu sheria ya Musa ndo ile ile alokuja akaitumia baadaye Isa, ndo ile ile Injil, ndo ile ilikuwa katika Taurat. Kwa hiyo wao walivyokuwa na akili hawakusema baada ya Isa, kwa sababu baada ya Musa, kwa sababu sheria ya Isa ndo ile ile katika Taurat. Yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim, hiyo Qur'ani inaongoza katika haq. Ukiwa na Qur'an utakuwa katika sawa daima, utakuwa katika haq. Ukiacha Qur'an kila kitu kitakuacha. Ukiacha Qur'an utakaa katika dunia hii kwa dhiki. Soma Qur'an, wasomeshe watoto wako Qur'an. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mtu bora katika dunia ni yule mwenye kusoma Qur'ani alafu akaisomesha. Ni msiba mkubwa ukisikia kuna baadhi ya wazazi watoto wao hawataki kabisa waguse madrasa, hawataki kabisa wafahamu Qur'ani. Yeye anataka wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe nani, lakini Qur'an hataki abadan. Qur'ani ndicho kitu kitakachokuwa mtetezi. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuqalu liqari'i alquran yawm alqiyama, ataambiwa mwenye kusoma Qur'ani siku ya Kiyama, iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya, panda soma kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna darajataka inda akhir ayatin taqifu inda, daraja yako ya peponi ni aya ya mwisho utakayosimama. Mtu unafika katika daraja zako kwa mujibu wa ulivyosoma Qur'an na kuhifadhi Qur'an. Ni kitu kikubwa sana. Na Mtume alisema katika hadithi mashuhuri ambayo inasomwa kila siku, anasema la hasada illa fitnatain, hakuna ruhusa ya kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Ruhusa kuhusudu katika dini ni mbaya, na kuhusudu maana yake ni kutamani kuondoka neema ya ndugu yako. Muislamu amepata neema ukatamani imuondokee asiwe nayo, ndio kuhusudu. Lakini akisema kuhusudu Bwana Mtume anamaanisha ghibta, kughibiti, ile kutamani neema ya ndugu yako lakini na yeye isimuondokee awe nayo, ndo hasadi alokusudia Mtume. Akasema la hasada illa fitnatain, hakuna ruksa ya kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu qur'anan, rajulun atahu Allahu alqur'ana fahuwa yatluhu ana al-layli wa atrafa an-nahar, mtu ambaye Mungu amempa Qur'ani anayeisoma usiku na mchana, huyu ruksa kumuhusudu. Yani na unatamani uwe kama yeye, lakini na yeye Qur'ani isimtoke. Uwe unaisoma Qur'ani na wewe usiku na mchana. Mtu wa pili, rajulun atahu Allahu mala, mtu ambaye Mungu amempa mali, fahuwa yunfiquhu anaa al-laili wa atrafa an-nahar, naye pia sio mali anayo tu nyumbani kwake anaifanyia starehe na anasa, la, anaitoa katika sabilillah. Na wewe ukaona, ukampenda, ukamhusudu, ukatamani uwe kama yeye, na yeye mali yake awe nayo, lakini nawe uwe mfano wake. Hawa watu wawili wanahusudiwa kwa sababu ni vitu viwili vizito sana, mali na Qur'an. Mtume anasema ruhusa kuwahusudu watu katika vitu hivyo, lakini kuwahusudu kwa dini, kwa sheria, kughibiti, usitamani neema ile ikawaondokea, kwa sababu ukitamani kuondoa neema ya mwenzako wewe ni hasidi, na hasidi hasudi, ila analaanika tu, na ameteremshiwa sura maalum kwa ajili ya kumpinga hasidi. Qul a'udhu birabbil falaq Min sharri ma khalaq. Na hata wewe unatakiwa ukimwona mtu ukijua kwamba huyu ni hasidi, soma katika moyo wako qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, ili hasadi yake isije ikakupata, kwa sababu hasad ni kitu kibaya, ni jicho linaweza kumpeleka mtu mahala pabaya sana. Kuna mmoja aliulizwa katika hasadi yake, mahasidi wawili walionana siku moja, wakaulizana, akamwambia mimi na wewe hasidi mkubwa ni nani? Hebu tu challenge mimi na wewe. Akamwambia mimi nakushinda wewe. Akamwambia mimi nakwambia mimi zaidi. Akamwambia taja husuda zako ziko vipi? Akasema mie katika hasad sipendelei watu wafanye mambo mazuri, wala mie mwenyewe sipendi kuona mambo mazuri. Hasadi yangu mimi, watu siwapendelei wafanye mambo mazuri, na hayo mazuri siyapendi. Akamwambia basi wewe ni sharifu katika mahasidi. Angalia mimi husda yangu, anasema mimi siwapendelei watu mazuri, na mie mwenyewe sifanyi mazuri, wala sijipendi mwenyewe kufanya mazuri. Ndo hasadi yenyewe, maana kahusudu mpaka jihusudu mwenyewe. Ala, mshairi anasema qul liman bata li hasidan atadri ala man asata aladab asata ala Allahi fi san'ihi liannaka lam tarda li ma wahab wa kana min Allahi an khassani wa sadda alayka tariqa talab. Umemkosea Mungu adabu unapomhusudu mwingine, kwa sababu hukuridhika na ugavi wa Mwenyezi Mungu alipompa yule. Umetatawal katika mambo ya Mungu mpaka umeingia kumhoji kwa nini ukampa huyu ya Rab. Adabu umekosa wewe, hasidi mtu mbaya. Kwa hiyo wasomesheni watoto Qur'an, tusome sisi wenyewe Qur'an, tusiwe majahili wa hii Qur'an. Leo ulimwengu wa leo, jahala ya Qur'an ilivyoingia ni aibu kubwa kwa umma wa Kiislamu. Sheria, dini hatuifahamu na hala hatutaki kuifahamu. Tunataka dini baada ya vifo, tunataka dini baada ya mtu ameshakufa. Mtu ambaye hakusoma ni jahil, na jahil ni mayit, wa huwa yamshi ala thara. Na hasa Qur'an anasema aljahilu mayitun wa huwa yamshi ala thara. Mtu alikuwa hajui kusoma ameihama Qur'an ni jahil, hata ni mayit hata akiwa anatembea katika ardhi. Na utachekesha tu kwa sababu wewe ni jahil, na jahilun jahulun mijhalun murakkab, utakuwa huna, kwa sababu Qur'ani umeipa mgongo. Kuna jahili mmoja alipoambiwa mwanawe kafa, akasema aadhahu Allahu min sharri Haruta wa Marut, mamomba Mungu amsalimishe huko kaburini na maswali ya Harut na Marut. Watu wakamwambia Harut na Marut ndo nani? Kakosea, alikuwa anataka kuwataja wale malaika wa kaburini wa maswali. Sasa haijui hata nini kunaendelea. Sema Harut na Marut, Mungu ajalie maswali yawe mwepesi. Watu wakamwambia sio. Akasema Yajuj wa Majuj. Kataja wengine. Akamwambia sio pia hao. Akamwambia Talut wa Jalut. Sio, unataka kusema Munkar na Nakir? Akasema naam, Munkar na Nakir. Kumbe alikuwa hawajui. Mambo kama hayo ya ujinga na kutosoma mtu dini yake na kutofaragh kitabu cha Mungu yataleta msiba katika dunia hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وجلاء أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم إنا نسألك كل خير، اللهم إنا نعوذ بك من كل شر. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا وحسن أخلاقنا وحسن خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا ما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات آمارنا. اللهم رب لنا أولادنا كما ربيتنا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب تب علينا سامحنا فيما جنينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Kesho biidhnillah tutahama, tutakwenda Masjid Bi Afra, Afra binti Isa, Kidongo Chekundu insha Allah. Na siku ya Ijumaa tutapumzika, na siku ya Jumamosi na Jumapili tutakuwa Masjidus Salam insha Allah. Assalamu alaykum.